Mama Samia, Oktoba. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, mgombea wetu wa urais kupitia tiketi ya chama chetu cha Mapinduzi, nikukaribishe sana Mheshimiwa mgombea na Mheshimiwa Rais wetu. Wewe ndio rais wetu mama. Sisi Chemba hapa tumeshamaliza. Wewe tumemaliza kwako Chemba, usiwe na wasiwasi. Tukiukaribishe sana wilaya yetu ya Chemba. Mheshimiwa Rais, kwa majina yangu naitwa Kunti Yusuf Majala, ndiye mgombea mteule ndani ya jimbo letu la Chemba. Mheshimiwa Rais, nikushukuruni sana sana sana. Tunakushukuru wewe Mheshimiwa Rais. Wilaya yetu ya Chemba Mheshimiwa Rais, wewe ndio uliyeitambulisha kwenye miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Rais, umefanya mambo makubwa sana ndani ya wilaya hii, na ndio maana tunasema Chemba hatuna rais mwingine zaidi ya Mama Samia Suluhu Hassan. Na Mheshimiwa Rais, tunasema hivyo kwa sababu Mheshimiwa Rais umetuachia alama wananchi wa wilaya ya Chemba. Mheshimiwa Rais, umefanya mambo makubwa yafuatayo. Mheshimiwa Rais, sisi wilaya ya Chemba kwenye miundombinu tulikuwa tunapata shilingi milioni 770. Ulivyoingia wewe madarakani Mheshimiwa Rais, mpaka sasa tunapata bilioni 2.2. Haya ni manufaa yako. Mheshimiwa Rais, umefanya makubwa kwenye sekta ya elimu. Umetuletea fedha za kujenga shule, kuongeza madarasa, kukarabati shule zetu. Zaidi ya bilioni 17 ziko hapa Chemba Mheshimiwa Rais kwenye sekta ya elimu. Lakini Mheshimiwa Rais, kwenye sekta ya afya hukutuacha nyuma Mheshimiwa Rais wetu. Sisi tunasema wewe ndio rais wilaya ya Chemba, hatuna mwingine. Sekta ya afya Mheshimiwa Rais umetuletea hapa Chemba zaidi ya bilioni 9 ziko hapa Chemba. Mheshimiwa Rais, sisi ni wakulima na wafugaji ndani ya wilaya yetu, na uchumi wetu wote tunategemea kilimo na mifugo. Mheshimiwa Rais, hujatusahau. Hali kadhalika kwenye wilaya yetu Mheshimiwa Rais umetuletea zaidi ya bilioni 7 sekta ya kilimo. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Ndio maana tunasema Chemba wewe ndio rais, hatuna mwingine. Mheshimiwa Rais, na mengine mengi kwenye sekta mbalimbali, lakini sekta ya maji Mheshimiwa Rais, tulikuwa na mradi wa miji 28 wenye thamani ya bilioni 11. Mheshimiwa Rais, umeingia wewe madarakani, mradi unatekelezwa. Kabla hatujamaliza uchaguzi, mradi huo utakuwa umetekelezwa ndani ya jiji letu la wilaya yetu hii ya Chemba. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe umeingia, tulikuwa na mradi wa bwawa la Faru kwa Mheshimiwa Mwenyekiti. Miaka yote ilikuwa linaandikwa kwenye vitabu. Mheshimiwa Mwenyekiti, safari hii bwawa la Faru kwa umetuwekea historia, zaidi za bilioni 312 zimetengwa kwa ajili ya utekelezaji wa bwawa la Faru. Mheshimiwa Rais, Chemba tunasema wewe ndio rais wetu, hatuna rais mwingine. Au mnasemaje? Mnasemaje wanachemba? Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya hayo yote tuliyoyasema na mengi mengi Mheshimiwa Rais uliyoyafanya, Mheshimiwa Rais, wanachemba sisi tumesema wewe ndio rais wetu, hatuna mwingine. Lakini siku zote mtoto kwa mama hata kama anacho huwa haridhiki. Mheshimiwa Rais, mimi ni kuombe Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wanachemba, wewe ni mama yetu kipenzi, tunakupenda sana. Mheshimiwa Rais, bado tuna changamoto ya miundombinu. Mheshimiwa Rais, naomba nitaje barabara zifuatazo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna barabara yetu kubwa ya TANROADS, barabara ya kutoka Tanga Handeni Kibirashi inakuja Chemba kwa Mtoro mpaka Singida. Mheshimiwa Rais, ulishatoa maelekezo, tunaamini Mheshimiwa Rais, tumetamani tu kulisema hili kwako.
Hiyo barabara ni muhimu sana kwetu kwa uchumi wa wananchi wa wilaya yetu ya Chemba. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara ya pili ni barabara ya kutoka Chemba Soya mpaka Msaada. Mheshimiwa Rais, mama yetu, sisi tunadeka kwako, hatuna kumdekea zaidi ya we mama. Umefanya mengi, lakini tunatamani uendelee. Tunadeka kwako mama. Mheshimiwa Rais, tuna barabara nyingine. Jimbo hili limegawanyika, lina pande mbili. Tuna mashariki na magharibi. Tuna barabara nyingine ya ukanda wa mashariki ya kutoka Tandala, Jangalo mpaka Mlongia, Mheshimiwa Rais. Na yenyewe hii Mheshimiwa Rais uondoke nayo uweze kutusaidia. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Rais wetu, upande wa magharibi wa jimbo hili tuna barabara ya kutoka kwa Mtoro, Sanzawa mpaka Mpendo. Hii nayo Mheshimiwa Rais wetu tunakuomba kwenye upande wa miundombinu. Na ya mwisho Mheshimiwa Rais ni barabara ya kutoka Ilasee, Handa pamoja na Lahoda. Mheshimiwa Rais, hizi ndio barabara zetu kuu za uchumi ambazo ndizo zinazozalisha kwa wingi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti na Rais wetu mpendwa, jambo jingine ambalo natamani tudeke kwako mama yetu ni swala zima la kilimo. Wilaya hii nimesema sisi ni wakulima na ni wafugaji. Mheshimiwa Rais, sisi tunalima sana. Tuna changamoto ndogo ndogo za sisi wenyewe ndani kwa ndani, lakini tunatamani kuwezeshwa kwenye miundombinu ya kilimo, zikiwepo zana za kilimo zenye bei nafuu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye kilimo pamoja na mifugo tunatamani kupata viwanda vya kuongeza thamani mazao yetu. Tuache kuuza malighafi, tuanze kuuza mazao tuliyoyachakata ili tuweze kupata tija kubwa na kujenga uchumi wa wilaya yetu ya Chemba. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine ninapokwenda kuhitimisha, Mheshimiwa Mwenyekiti, makao makuu yetu haya ya Chemba, Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikuwa na maandalizi ya ujenzi wa soko letu kubwa hapa pamoja na stendi yetu kubwa ambazo zilikuwa ni ahadi zilizopita, lakini wewe Mheshimiwa Mwenyekiti kupitia Wizara ya TAMISEMI ulitoa maelekezo tuandae maeneo. Mheshimiwa Mwenyekiti wetu na Rais wetu mpendwa, maeneo haya yako tayari, tunasubiri tu sasa maelekezo mengine ili tuweze kupata hizi huduma. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe jimbo hili lina kata 26. Madiwani wote 26 Mheshimiwa Mwenyekiti wako hapa, tunaomba tumpungie Mheshimiwa Rais. Lakini tuna madiwani wa viti maalumu wateule wako nao 9 wako hapa Mheshimiwa Rais, na wao madiwani wa viti maalumu na wenyewe wako hapa. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo, waheshimiwa wananchi wote wa wilaya yetu ya Chemba, wangapi wanasema tarehe 29 mwezi wa 10 2025 wanakwenda kutoa kura kwa Mama Samia? Mikono juu. Wangapi wanasema tarehe 29 mwezi wa 10 wanakwenda kutoa kura kwa Kunti Yusufu Majala, mbunge wa Chemba? Wangapi wanasema tarehe 29 mwezi wa 10 wanakwenda kutoa kura kwenye kata zetu zote 29, 26? Na wapendeni sana wanachemba, asanteni sana. Mama Samia, Mama Samia, Oktoba, Oktoba, wataweza kweli kushindana nasi? Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana na Mungu akubariki sana. Asante sana kwa muda wako.